I mean, yeah. It's not pro studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Niaje wase Alberto Maisha States, nisha sign out. So naenda kwenda home sasa. Tumaliza siku leo ski. Job ikuwa mbaya sana after a long weekend. So naenda kwenda mtaani juu sirudi kwa nini bwana. Imemelt sana by the way. Hii place ni pit. Kuna hizi ma storage za hizi ma big kama disposable what dumping whatever sijui zitwaje. But it's a big place hapa hivi. So that's what they're doing right now. Nimechapa 8 hours hivi, I think so. Ni 8 hours. Hebu tuone. Yeah, 8 and 8 and a half. 8 and a quarter. Dunia 7:15. So that's what we did today. Si mbaya sana kwa job kama leo. So ni kuingia home mdogo mdogo. Hii itakuwa long trip. Hope hakuna traffic. Hopefully. Lakini wasata kuona video za trucking ndio hiyo basi. Hii pit inaitwa Fritz. Fritz. F R I T Z. T Z. T Z. Nasema TZ. Uko hapa America unazoea hii terminology. See. But nimegundua kuna watu wako wana nitpick. So ambia msee toka Sony ZVE 10. Naambia no no no, ni Sony ZVE. Sana mtu msee. I don't really know. Ukianza kuongea English ya American, it sticks to you over time. It sticks to you. Fritz Companies, Fritz Pit. Ndio hii hapa hivi iko Barnesville. Naangalia kama niko clear. Am I on the clear? Niko clear kabisa. Sasa. So ndio hiyo sasa. We are recording. So hii trip inakuwa mrefu. Kamera just to survive. Hizi kamera hizo zina ile longevity, battery ina last longer. So I think we are good. We are Gucci. Hiyo lugha ya watu hii. So hii highway kwa hapa juu inaitwa I-35W. Umeona? Hii bridge ni mpya in a way, ilitengenezwa inavuka Minnesota River kwa hapa juu. Unaona hii bridge hapa hivi. So hapa ni overpass. Tuko kwa underpass. We are passing underneath. Unaona hii truck iko hapa hivi, hii truck ni ya takataka by the way. Hii ni kama dump site. Unaona hii truck hii? Hii ni ya takataka. Hii inachukua from bulk. Ile zile za zinakam kwa neighborhood, zinachukua hiyo takataka, they bring it to a central place. Alafu hawa sio wanakam wanachukua hiyo central place, wanajaziwa, wanaipeleka kwa nini? Kwa itongaje landfill. Alafu kwa landfill si bring mchanga tunafunikia hiyo takataka. Kuna operation inaendeleanga hapa hivi. I'm just letting you know kwa wale watu wajui, iko a little bit organized. So those are the kind of things I would love to implement Kenya in a sense. Because si ati hatuwezi fanya hivyo. Ni ile tu once umeianza, because ni economic thing, even if it's a private company, unaweza anza na private company, we build, alafu ikuwe publicly traded. Ikuwe na ile wananchi wana participate, ndio everybody makes profit. Hiyo ndio goal yangu, kuanza kampuni ikuwe private, alafu eventually ikuwe publicly traded so that everybody can get a piece of the pie. Umeona? Sisi tunaenda home, tunaenda north. Hapa niko south, Barnesville, south of the cities. Kutakuwa engine coolant level critically low. What the hell? Is that true? I had this issue before. Wow, imerudi tena. Ndaongeza. It ilinisumbua last year summer, but it's true, maybe iko low for real. Naiongeza though. Imenistua ni aje? I think iko low, to be honest, iko low. Kuna pana mlima hivi ikaenda chini hivi kidogo, so that could be true. Sikuwa na coolant asubuhi. So hii barabara ni kama wamemaliza about 2 years ago, naona iko smooth.
Walitengeneza kama 35 years ago ama ni 50 years ago, sikumbuki poa, but wame improve. One of the main interstate ina come through from the south inaitwa Interstate I-35 ama Interstate 35. Alafu hii ni kuna east na kuna west. West you come through Minneapolis, east you enda through St. Paul. St. Paul ndio mji mkuu, huko ndio state capital. West ni business capital, but watu wengi wanaishi kwa west, Minneapolis, west side. So mi ni mse wa Minneapolis, mi si mtu wa St. Paul. St. Paul ndio kama kuna state house, kuna parliament, vitu kaa hizo, huko ndio headquarters. Au fanyanga hivyo ni US, unapata capital iko place iko quiet hivi, ile unaweza govern, alafu business iko separately. Umeona? Kama New York, New York ni city alafu ni states pia, but headquarters ya New York state capital haiko New York, iko sijui ni Albany ama kitu kaa hiyo, north of New York. Country gani ingine? California. California ni kuna LA, capital iko Sacramento ama ni hata sikumbuki iko wapi. Sacramento area, Bay Area, ile Bay Area. Hii ndio state capital. So LA ni one of the big cities, lakini si headquarters huko. Governor anaishi Sacramento North. Illinois ni Chicago ni the biggest city ya business. Alafu headquarters yao itwaje? Nimesahau hiyo jina. Nimepotea sahi sahi. So inakuwa hivyo, iko separated. Springfield, Illinois. I think ni Springfield, Illinois. Sema low coolant, nafaa niongeze hiyo coolant, iko low sana. I saw it in the morning, haikuwa mbaya sana. But I think nime use up in the evening. Panda hiyo mlima. So ndaingia hapa hivi, so far tuna traffic. Mwana hii wall, kuna wall on my side. Hii wall ni ambao inasaidia kuabsorb ile kelele ya barabara juu kuna neighborhood hapo. So people complain, "Oh, it's too noisy." So state you come in a build a wall ndio zikeep sauti ile noise ya neighborhood away from the neighborhood. Hata kwanza hiyo idea ya kubuild highway through neighborhood was discouraged before. But I mean, some houses had to go. Ubaya ni ile some places when they wanted to build a highway, wali run highway through a black neighborhood. Umeona hivyo? Ile racism, redlining, madharau sana. Hawa wase. Mtadu nini? Unaona? Tutabagua tu alafu tuta build highway tubome mahao. So some people lost their property juu ya hii story ya highway ama ni freeway, whichever you want to call it. So hii ni system mpya pia imebuildiwa last year, ile interchange ikuwe more smoothly. Wasa wanatoka hapa hivi neighborhood, wana flow, wanapita overpass. Kina sisi tunaenda west, tunazunguka hivi na way interchange ikuwe manageable. Sijui kama wamemaliza ama they're still doing it. I think they're still doing it. Ni 3 year, ilikuwa 3 year project last year, ilikuwa 2.5. So this year 2 more years to go. Ama 1.5 years to go ndio iishe. So itaisha 2027 summer. Sikia vile kitu inalia chwit chwit chwit. Hii ni baridi hiyo, nafaa niweke WD-40. Ama ni WD-40 40. Niko very keen kile nasema siku hizi juu I've been assuming naongea lugha ya taifa, kumbe ni lugha yangu kivyangu. Unaona, mimi ni sell out. Ina come though, ina creep in. Ukiishi state sana unapata hizo ma vernacular inaweza ku creep in pole pole. Before you know it you're speaking like them. Unaona? Ina creep in by the way. Hata ndio kusema ku creep in. Why would I say creep in? Unaona? Did you creep in si lugha kwa kama niko Kenya. Ni ile unaongea kizungu mpaka inakuwa ni kama day to day activities creeping in. Ah, unaona? So ukiona kama naongea na accent different, usifikiri najiringa. I'm not trying to show off, by the way. I just speak like that. Ukikaa place ukizoea unazoea. Unaona? Na switch line hapa hivi. Hii barabara wamemaliza 1 2 3, iko na 5 lanes. Haijaisha though. Wamemaliza hii section.
Yaani kwa mtu kama mimi nikiona barabara zinafungwa, I'm happy because that means more work. Kwa mtu ako job anasema, "Oh man, traffic, construction again." But mi hufurahia juu kama sahii kuanzia last weekend barabara zimefungwa fungwa. Ona imesema exit right lane, hiyo ni sign ya orange na reflective ina show kuna construction. Ukiona anything orange inamaanisha there's construction around that area, so pay attention. Meaning umechange line, hii si ile normal, itakuwa a little bit different. Ona France Avenue Hospital exit only, but sign za kawaida ni green za highway. Kama hii ni green, imeandikwa nini? Imeandikwa Normandale Community College. Ndio Normandale Community College iko hapa south of 100, but because kuna construction wataka temporary sign ya orange. Tunaenda west, mnaona jua, kuna jua hapa hivi. Sijui kama mnaona barabara poa, itakuwa ina reflect sana. Can't help it though. I was planning mupenda kumake video midday juu the sun is on top, iko yani kwa katikati hapa juu, lakini saa hii evening inaenda towards the west, na chances are in America you're either going north, south, east, west. Umeona hivyo? Nikaa by the way, ndege ikifly kutoka Amsterdam to USA kama Minneapolis, hiyo huenda north kwanza, inaenda north alafu inarudi south. People can ask you, "Why do you do that? Why can't you just come straight hivi?" Juu hii world ni globe kama soccer ball. So the closest point from point A to point B ni through the circle, ile the curve, through the curve. So kina ndege kutoka pale hivyo Amsterdam, hiyo enda juu hivi alafu inashuka hivi. Naona it's easier. Chukua football globe, sema, "Oh no, everything is flat, flat earth." Man, feel sorry for you. Naona una believe tu vitu hakuna. Flat earthers. I make it. Hata ukiangalia tu ndege vile zina fly. Juu watu wasimu, ah, Russia iko mbali na US, haiko mbali, iko tu hapa juu. Unaona? Ukienda tu juu kwa North Pole hivi, rudi hivi the other side, uko Russia already. But kwa map ukispread hivi kwa nini kwa meza inakaa ni kama iko pande ile na pande hii. Ah, iko tu hapo karibu. Si mbali sana. Hiyo ni projection ya map. Imekuwa flat. Itongaje? Nimesahau hiyo jina, something sijui ni Sakeda ama Sakeda, nimesahau hiyo jina kabisa. Projection. Wanachukua map iko kwa globe wanaiweka flat. Alafu naona Greenland inakuwa kubwa than Africa. Juu ni projection, si real map. Anything iko north inakuwa kubwa, anything iko south inakuwa ndogo. Ndio wa show, oh, England is a big country. Amjui England ni kidogo. Anyway, story mob. So tunaenda home hapa hivi. Hope kutakuwa na traffic hapa hivi ndio ni flow. Isinterfere na video. Unless napenda kuona barabara, ndio hiyo barabara basi. Unfortunately, I'm going west, so I'm going towards the sun. Kesho nakuwa naenda, I think, nafanya job wapi? Northwest. So I'll try and make a video appropriately if it's possible. Kuna watu wanapenda hizi video za trucking sana. Sometimes I have nothing to say because I'm working. Na baadaye muongea ndio ni keep ile isikuwe tu ni sauti ya truck ikidriviwa. I can do that too, very easy. Kama leo asubuhi nilianza na giza, but time kwa job site niko kwa daylight by 7 hivi. So hizi kamera ni poa kwa giza, but I just didn't feel like it. Nilikuwa na try kurush nifike job on time. Nichelewa kidogo, si sana, ni ile because it was too cold, nataka truck run at least 10 minutes. 10 to 15 minutes hivi. Juu nitoka kwa parking 6:40. Job inaanza 7:15. So nikaingia pale 7:10, ni kama half an hour away. So nilifika pale hivyo kwa parking kama 6:20, nika run truck for about 20 minutes ama 15 minutes kitu hiyo. 6:40, 10, yeah, maybe 15 to 20 minutes hivi. Ile engine warm up vizuri. But I know my coolant level iko low. Shaniambia. So leo jioni itabidi nijaze before tuende home. Wife ananiambia niende kwa macho yangu moja imefura, by the way, macho hii side imefura. Sijui nini mbaya. I touch my eyes, I touch something, I touch my eyes, infection fulani. Sijui niko wapi, niko kwa store. I think niko kwa imeanza jana by the story.
So I don't know what happened. Okay, hawa lazima nikuwe careful. Nataka ku slow down ndio nisigonge mtu yoyote hapa hivi. Hope hii view inakaa poa. Jua iko mbele yetu tu yani. Unaona? The sun is right ahead of our haikai poa sana, but hope we'll make it work. Hii ni freeway, hii ni kama bypass. Hii ni southern southwest bypass. Naweza sema hivyo. Juu ina run south na west. Inaitwa Interstate 494. Hiyo 4 inamaanisha ni a fraction of, ni kama a part of 94 lakini ni 4. Alafu so hii ni south na west. Ile ingine ni north na east. I can say so. So north na east, I think so. 494, yeah, kitu kaa hiyo. 494 ina cover from the center, inaenda hivi chini. I mean from the top inaenda chini hivi, inazunguka hivi alafu inapanda juu. Ni kama J, J hivi. 694 ni kama inaenda tu juu na hivi. Kama angalia map ya Minneapolis Twin Cities, utaona nini? Utaona vile barabara ziko structured. Ni kama niko na plane spotting ya UK, Heathrow. Nikiangalia map highway za Heathrow, around Heathrow. Kuna sijui M1, M6, hizo jina za nini, terms za highway. Sijui inamaanisha nini, main ama I don't even know. But ile uko curious, once umeangalia map hivi, because I was plane spotting kwa app ya Heathrow Airport. Wako very lucky watu wa Heathrow. Planes zao zote ni heavy, heavy. Heavy inamaanisha big planes, unaona? 121 heavy. Na wish nilikuwa naishi huko just for the planes, niziwatch zikiland. Ma Airbus na nini. I think hatuna traffic bado. Is it too early? I think so. Wase bado wako job. Kitambo I used to make videos kama nimenyamaza tu. Alafu nikaona ni poa kuongea ndio watu wapate context. So nimuro poko topa nikidrive ndio mjue it's like I'm commentating. Inasaidia kidogo ile to keep you engaged. Juu barabara pekee unaweza lala. So nikiongea at least unasikia kuna a human being driving this big truck. Umeona? Bado kuna snow kwa hood by the way, kuna some white stuff. Leo imekuwa cold but kesho itakuwa above zero. Tuta warm up kidogo. Just a little bit. Si sana but we'll warm up. Unaona? Any warm weather tuna appreciate. Unaona? Hapa frozen tundra. So tuko job na wife kesho atanisumbua. But sawa tu, sawa tu. Sipendaga akiniomba pesa na kuna pesa yake. It's like you're making somebody dependent, alafu ana strive kuwa independent, anakuwa dependent. You're making them independent, but they still want to be dependent. Alafu nikitaka kuwa nini, nikitaka kuwa rational, nimwambie it doesn't make any sense. How can I take my money, $40,000, ni invest on a truck that you drive, that you keep the money, then I give you responsibility to pay utilities, then you run out of money, then you have to ask me again, investor, to fund the business that's making you money. How fair is that? Oh, but you knew, you see, you have two trucks. That's not the argument. Let's stick to the point. Meaning she doesn't want to discuss that. But when she's experiencing that and she's doing that, inakuwa ni yeye anafanya, si mimi. Naona? Doesn't make any sense at all. Ni kama kuna coach wangu wa hii weight loss 2 years ago. Yeye nipigia simu kila siku. Why? Because she loved me as a client. Niko natumia hizo na go through your program niki lose weight. Alafu I never transition. Niko na kama anataka tu nikae kwa hiyo program ndio niende to feed the machine. Diet ni almost $500 a month extra. So kajiuliza, why would I do the diet thing na hata si lose weight anymore? Si transition, I'm stuck on one thing over and over again. Umeona? Na mimi najua yeye ni sales person, yeye si mtu wa nini? Yeye si mtu wa ati anajali mambo yangu sana. Ila kiona nimeongeza weight hivi najua, oh, money, money. Ah, he has 10 pounds. Let's pay 500 and reduce it to 10, whatever. Mimi sijui, hata sijui anyway.
That's what I'm saying. Inanibother sana, by the way. It bothers me. I just lose weight like that if I want to. Ni ile lazima nikuwe na routine. My daughter is getting older, so that's good. Anakuwa more independent. She's turning 3 this year, so that's good. Atakuwa 4, 5, less supervision, more independence. Cheni picha hawa say they're driving too slow. I'm not going too fast, but they're driving too slow. Sijui kwa nini. Speed limit hapa ni 55 miles an hour. They're driving like 51. Nataka beat traffic. I'm really trying my best to beat traffic. So at least let me squeeze in two videos at least. Wala wasa wanapenda video za trucking. Wamenisumbua ni aje. The only time is I'm ni kama niko kwa truck, so hopefully. Niko naongea kizungu je ingekuwa more interesting. I think so. Ingekuwa na more audiences. But mimi nisema nini, niliamua tu kubonga Kiswahili ile heart to heart. Mu believe I'm more authentic nikiongea na wase wetu ni kwa Kiswahili. Nikiongea English is like another language. Nakuwa na try ku convince mtu ule using somebody else's language. Nimekaa hapa hivi, I'm keeping right because mimi ni truck. Sitaki kukatia wase wala kuna haraka. Ni safer kwa una keep farther away from everybody else. Ni three lane, nimekeep hii side ya slow lane. Unaona, watu kuna mbio waende mbio. Kuna wase nimediscover wa music mazee wamenibamba sana. Hizi ma ngoma za sijui ni Uganda. Hayo wimbo ni poa ile. Yaani hata sijui jina hiyo wimbo. Something ile itwaje something I'ma pass you the lighter even if it breaks my heart. Baby I'm a na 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 na. Ah, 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 ah. It's a good song. Yani ile composition, sound, kila kitu. Mu appreciate ile art, ile unaona? Ile yani ile somebody has to be that creative. Unaona? Kama ile BN na sijui nani ile Nairobi. Nilipopana nende uko zeni nikamuuliza na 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 na. Nikamuona akanipita kama meli anayumba yumba akitingisha kishenzi. Oh, nikupe man. Hizo lyrics man, sijui. Nataka kuzitranslate niambie wife what that means. Unaona? Ah, hiyo ngoma inibamba ni aje. Unaona? So kama naweza ipata hapa hivi. Sita play though juu niko kwa track, lakini inakuanga poa sana hiyo ngoma. Playlist. Muitanga playlist yangu ya this year ni Afrobeat 2026. Inaitwa Nairobi. Nairobi play. Imekataa. It's playing lakini iko chini chini. Hii ni Power, Give Me That. Ndio hii hapa hivi. Hiyo song ni bamba sana. Nizaisikia kweli na sijui. Sound iko low kidogo. Kwa mbali ni 2015, kibaridi cha asubuhi, kijua fulani sio sijui ni nini. Oh, Nairobi 2015, nikamchagua yeye katikati ya wenzake watano. Oh, nikamwona hata sijasema nini. Moyoni mwangu nikampa moja, she's my number one, whatever whatever. Kuna hii kama acapella. So hizo words ziko hapo by the way. So ukiplay kwa Apple Music na show words kama acapella ish. So hivyo ndio musikiza ngoma. Ile tu yani you see the words, unaona hiyo lyrics sema that's so creative. Man, imagine that form of storytelling In 3 minutes na unairhyme. Beautiful, poetic, poetic. So mu appreciate you sana. If you can do that, ah man, you're doing all right. You're all right. Na appreciate hivyo sana. Unaona? Alafu Biera anaingia. Tulipatana Bongo, Mikecheni. Hey! Sasa huko ni nini tena Mikecheni huko? Ah, goodness. Hizi sio imba song bana. Unajua hivyo, yaani yeah. Alafu hiyo beat imekuwa very authentic. Hata mzungu akisikia na dance. Engine coolant level is critically low. Is that true or is just something that's coming up? Second time, is it low? I think it's low. Sometimes nipigia simu hapa hivi na sijui namba ni gani. No. I'm not gonna pick up. Mimi sikuwagi napenda mausa. Oh, hey, is this blah blah blah? I want to sell you. No, I don't have time to buy anything. Come on. No. Mbona usinipigie uniambie hao ni watu wa loan, hao wataka nichukue loan. So nikiongea nao mara moja wananisumbua, wanaona oh, alishika, acha tumsumbue kidogo. So my coolant is very low. Which is true, I believe iko very low. Juu asubuhi ilikuwa a little bit lower than normal. And I drive the whole day. I think wife alichukua coolant yangu. I don't think niko coolant hapa hivi. Coolant ni maji. Maji ya engine. Hapa si tumia slightly different because of the cold weather. Lazima ikuwe iko na a little bit of alcohol. Hey, hii gari iko na snow kwa roof yani. Sijui kama mtaiona. Acha nikaribie ndio muone. Angalia. Angalia iko na snow, angalia. Anaimwaga tu. Angalia, boom boom boom. Ako clean aliwachia hapo. So last week kuna gari moja ilikuwa over the road. Iko over the road. Alikuwa na snow kwa juu ya trailer yake. Hiyo snow ikavunjika. Ili slide mbele ikavunja nini yake, ilivunja vitu. Ilikuwa mawe mzito sana. Ali underestimate. Na wasema ni poa clean hiyo snow because you never know. No. Za kumess up vibaya sana. Coolant level low. Naiongeza sahi sahi. Sinisumbue tena. Na itingizo nini masign. Ningeongeza sijui ni sauaje asubuhi. I think the wife alichukua yangu. Ndio hiyo tena. Is that true or what's happening again? Ilikuwa na hii shida last year. Not like that. Sema critically low. Could be true. Ndaijaza. Acha nistop hii mambo ya ngoma hii. Niko nawaambia tu kuna vitu hizo ni impress sana. Ile tu vile hiyo word salad imekuwa mixed together. Very impressive. So ukirun out of maji hapa US na una coolant, nunua maji inaitwa distilled water. Sababu distilled ni ile maji haina minerals, is good for your engine. Distilled. Imekuwa filtered, I mean filtered ama photosynthesis, wamechukua ile steam. Haina minerals. So itaharibu engine. Ukiweka maji ya kawaida itaharibu engine. Sababu sasa ile gari ya move ita corrode. Unaona salt na nini hizo minerals. Niambia sina coolant enough, I will check. Ama ni sensor ni mbaya tena, ilinisumbua last year by the way. So niko paranoid na hiyo story. Bado tunaenda west, so hii view ya barabara itakuwa poa sana. Na apologize, lakini you wanted a video ya truck. Wale wanapenda trucking wana hiyo, they want to drive with me all the way. Nimekam fiti though, nimekam fiti. I don't think nime waste so much time. Nimekam kama from the jobs ilikuwa kama 30 minutes. So hii imekuwa kama, yeah, about 30 minutes. So si mbaya sana. It's a shorter video. Mutu keep video as short as possible ndio isikae sana. Ikikuwa after 1 hour inanisumbua kichwa kidogo because Hata mimi watching video half an hour, half an hour. Because nitakuwa interrupted najua. Siwezi get 1 hour solid. So video ya kama 20 minutes, half an hour, it's good enough for me. But when you're driving, you can't do anything until you get to your destination. Sababu ukitaka kuchange anything, it could be deemed as unsafe driving. No, you're driving while you're not focused on driving, you're focused on other things. No. So if I'm in the urgent care, but urgent care naweza pale hivyo nikae the whole day. Don't like that. Ama niende tu. She's right. Hii macho hapa imefurafura hapa. Ni kama kuna kidonda. Nasema ni kama antibiotics, something like that. I don't even know. Mtu ki hospitali. Ah man, I don't know what to do. But I need to lose some pounds. Nimegain kama 20 pounds nikiwa home the last 2 months. December, January. Sasa hivi February nafaa kuanza ku lose weight. Sikuwa na ile routine, that's a problem. Ile ndio unaamka, unalala, unaamka, mtoi nini, hauna routine. Ni hard kukeep a routine. The first December nilikuwa na enjoy because I was resting. My body was catching up. Lakini nimeangalia nimegain weight kama niko na maji kama nini, I have too much water go stuck kwa nini. Itwaje? The rest of my body. Oh, kuna school bus. Tasimama hapa ama niendelee? Tasimama. Are you gonna stop school bus or should I keep driving? Kisimama nasimama. Haisimami, sawa tuendelee. Labda tusimama mbele. Ndio bado watu hiyo wako chuo. Ndio hii lake hapa itonga Long Lake. Long Lake. Ndio hii hapa hivi. Kuna ice fishing, kuna hao moja hajatoa bado. Bado ime freeze. Hiyo freeze juu alafu chini kuna bado maji. So si tena freeze kila mahali. Kuna samaki lakini ziko ile layer ya juu ni ice. Chini bado kuna maji bado. A chunk of it freezes over. Alafu vile ina warm up, ground ina warm up, it starts breaking alafu inakuwa maji tena. But hiyo ni kama April hivi nita unfreeze. Maybe hata end of mid March hivi. At least now we are coming up, ni uphill, si downhill anymore. Because winter ni downhill, baridi, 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 freezing. Summer ni uphill, baridi, baridi, joto, joto. Coolant level critically low. Is that really true ama inanisumbua kichwa tena? Hii gari na hii sensor yake bana. I thought they fixed it before. They fixed it. This is the second time imedu hivyo tena. Ilinisumbua sana last year hii kitu. Nikanunua a new reservoir. Sijui kama ni ukweli ama inanidanganya tu. But ilikuwa low asubuhi. To be honest, ilikuwa low asubuhi. So I believe it. Critically low. Naiangalia. Lazima nizime gari na ni check. Siwezi check kama gari ina run. Nimeflash mara kadhaa. I don't like that. Nimekula meal moja leo pekee, one meal. Ni mzuri, ni routine sasa. This time tujado job sana kwa itwaje? Tujafanya job sana kwa off season because of weather. Imekuwa very extreme. Snow inamwagika, upepo, baridi, kila kitu combine. Uko tu na baridi na if it's just cold but wind, hakuna wind noma, that's good, you can work. Lakini kwa kuna iko it's windy, kuko so slow, kuna vitu zimemelt, inakuwa a little bit difficult to do anything. Sasa tushafika sasa. So ndio hizo video bana basi ya trucking. Ala, mpaka gari yangu imemelt, kwani bado kulikuwa na freeze leo? Ni line up vizuri, back up. Tumalizie video hapa. Sawa, sema zina appreciate sana. Wale wasipenda vitu za video ndio hizi hapa za trucking nikidrive. You wanna feel like you're in the driver's seat, ndio hii basi.
So thank you for watching. Like, subscribe, share, tufike 10K nipatiane camera. Nimehold your camera for too long. Unajua camera first nilipatiana, by the way. I had to. So ndio hiyo basi. So see you on the next one basi. Peace. I'm out.
Ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara. Wa